Yes, Zari the Boss Lady kutua nchini Tanzania siku ya leo. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara nyingine, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline kila siku. Yaani hapa nikiwa nazungumzia yale yote ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Yes. Mpenzi mtazamaji, tukienda katika habari kubwa ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine, ni kuhusiana na story kubwa kabisa ya moto ambayo hii inamhusu Zari the Boss Lady. Hapa nikiwa namzungumzia kabisa mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye huyu ni msanii mkubwa kabisa wa music kutoka hapa nchini Tanzania, wa Bongo Flava, lakini pia ni CEO wa lebo ya WCB, la pia ni CEO wa Safibet. So na mtu ambaye anakuwa anafanya vizuri kabisa kupitia muziki wake. So mpenzi mtazamaji, kitu kikubwa kabisa, Zari ambaye amezaa na Diamond Platnumz ambaye huyu ni mrembo kabisa kutoka nchini Uganda, lakini pia anaishi nchini South Africa kutokana na shughuli zake za ujasiriamali ambazo anazifanya. Lakini pia kutokana na pia kuishi nchini South Africa huko ni kutokana na vitu vingi sana kama chuo ambacho aliachiwa na mume wake wa zamani. Hapa nilikuwa namzungumzia Ivan, ndo anayekisimamia, kwa hiyo inamlazimu abaki huko huko nchini South Africa kukisimamia. Lakini pia mpenzi mtazamaji, nipende kukufahamisha kwa ambaye hufahamu kwamba Zari the Boss Lady ni mama watoto watano. Hapa nikiwa nazungumzia watoto watatu alizaa na marehemu Ivan na watoto wawili amezaa na Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. So mpenzi mtazamaji, habari kubwa ambayo imeweza ku trend ni kuhusiana na Zari the Boss Lady kuthibitisha mwenyewe kupitia page yake ya Instagram na kusema kwamba anatua nchini Tanzania. So ni kitu gani ambacho yeye amekiandika ama amekisema kuhusiana na kutua nchini Tanzania? Mimi nikuambie kwamba kaa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe utakuwa ushajitengenezea mazingira kabisa ya wewe kuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote. So mpenzi mtazamaji, kabla tujaenda katika hiyo story, nipende kukumbusha kwamba hivi juzi kulikuwa na battle to battle kwa Zari the Boss Lady na mzazi mwenzake Diamond Platnumz, lakini pia kwa Fantana ambaye huyu ni mrembo kutoka nchini Ghana. Walikuwa wanarushiana maneno kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya pamoja na Fantana kupitia ile movie yao ya Young Africans, Young Farmers and Africans. So baada ya hapo, kile kitu ambacho Diamond alikifanya ambapo alikuwa na kiss live kwa live pamoja na Fantana, Zari kitu kile alikuwa hajakipenda. Lakini pia kuna story kubwa ambazo Zari alikuwa anamwambia Diamond Platnumz kwamba baada ya kuwapelekea watoto nyumbani kwa Diamond Platnumz nchini South Africa, alimwambia kwamba nilisikia habari kwamba amemwambia Fantana kwamba mimi unataka nikuzalie mtoto wa tatu, lakini Diamond akasema hizo habari wewe unazonipa hata mimi pia nimezisikia kwa Fantana. So sijui ni nani ambaye ameweza kumwambia kitu hicho Fantana. So ikawa mambo ndio kama hivyo mpenzi mtazamaji, lakini sasa kitu kikubwa watu wakaweza kusema kwa Zari amethibitisha kuja nchini Tanzania. Juzi juzi tu hapa alikuwa anagombana na Diamond Platnumz, anamsema kwamba kwa nini amefanya kitu hicho, kumlinganisha na mabinti ambao sio, ambao yeye ni bilionea, lakini watu wanakuwa hawana maana mbele wala nyuma, lakini analinganisha nao ama kumzungumzia kwani hawezi kufanya kitu bila kiki. So baada ya hapo bwana mpenzi mtazamaji, mimi nisikuchoshe, Zari the Boss Lady aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ama page yake na kusema kwamba let's party the night away this Sunday. Kama ambavyo unavyoona hapo ya alivyoandika mpenzi mtazamaji kupitia screen yako, ambavyo ameandika kwamba let's party the night away this Saturday as I host Badi and Bogi. It is none other than the Boss Lady aka Zari aka Mama T. It is gonna vibe, it's gonna give Bala status, gonna respect the vibe. See you Element Tanzania. Akatagi pale Element Tanzania. So bata hilo bwana Zari atalifanya pale Element Tanzania kabisa, ambapo ni sehemu ambayo watu wengi sana wanaenda wana vibe, watu wengi sana wanaenda wanafanya mambo makubwa kabisa. Lakini pia kama aweza kusema kwamba this Saturday njoo tukule bata mpaka kuku akaeka dot dot pale kwamba mnimalizie. Yaani hapo kila mtu anaweza kumalizia kivyake kwamba mpaka kuku waone wivu ama nini. Lakini pia mmoja wa shabiki wake hapo akaweza kumwambia kwamba komesha Mama Tifa tule komesha Mama Tifa tule bata, na akaweka emoji kabisa zile za kusalenda kwamba anaselenda bwana kitu ambacho Zari anakifanya, kwa sababu ni mtu ambaye Zari bwana ana hosti vitu vingi sana nchini Uganda, Kenya, lakini Tanzania, London, na nchi nyingine bwana za huko Uingereza ama mambele kabisa. So mpenzi mtazamaji, sasa je, unahisi kwamba kutua huu kwa Zari nchini Tanzania ni kutokana na ile kiki ambayo alikuwa ameifanya ama ni kutokana na nini? Mimi nikwambie kwamba subscribe na pia udropishe comment zako hapo chini kuhusiana na kitu ambacho Zari amekileta, kwamba je, alikuwa anatengeneza mazingira ya kiki kabisa ili watu waweze kumzungumzia ama alikuwa anatengeneza kitu gani? Kwa sababu ni juzi tu ambapo alikuwa na amekuwa amemwandikia ukurasa mrefu sana mzazi mwenzake Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake. Lakini sasa baada ya hapo tunakuja tunasikia kwamba kashapata deal lingine bwana, anaenda kuhost pale Element. So kwamba hicho kitu alichokifanya Zari alikuwa anafanya kiki au alikuwa anafanya kitu gani? Mimi nikwambie, dropisha comment zako hapo chini. Lakini pia watu wengi wameweza kusema kwamba kitu kile Zari alichokuwa anakifanya ilikuwa ni kiki ili filamu yao iende iweze kuuza sana. So ndo maana akawa anajibizana na Fantana na kitu kingine kama hicho. So mpenzi mtazamaji, kupitia hayo mimi nikwambie kwamba dropisha comment zako hapo chini za nguvu kabisa, andika maneno mazito kabisa, mimi nitachukua na nitayapeleka sehemu husika. Lakini kikubwa zaidi, ili uwe wa kwanza na ili uwe kuwa mwanafamilia wetu, mimi nikwambie kwamba subscribe, na hapo kisha subscribe utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote. Yaani hapa nikiwa nazungumzia matukio yote ya Tanzania na nje ya Tanzania, yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline. Yaani hapa nikiwa nazungumzia yote ambayo yanakuwa yanaongeleka kila siku. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio hayo. Lakini ukisha subscribe usisahau kabisa kubonyeza alama kengele, kwa sababu ukibonyeza alama kengele ni una turn on notifications za matukio yote. Asante.